Place of spiritual alignment with God in covenants and agreement. It is a place of alignment with God in covenants and agreement. And when you have an altar, the altar rules above you. Wakati uko na madhabahu, madhabahu huwa na uwezo wa kutawala juu yako. Lakini mtu akiwa ana ulinzi wa madhabahu, anabaki akiwa peke yake binafsi. Watu wa Mungu, kitu kinaitwa madhabahu ni kitu ambacho kwa nafsi ya mwanadamu huwezi ukaelewa. Usiku wa leo nilipelekwa kwa anga fulani, nikaanza kufundishwa jinsi ambavyo ukimwi inatengenezwa na jinsi inatumwa kwa watu, jinsi ambavyo kansa hutengenezwa na hutumwa kwa roho za watu. Mungu akanizungumzia akaniambia, baadhi ya watu unakaa na wao wametumia dawa za ukimwi kwa muda mrefu, ni kwa sababu walipigwa na imani yao ikaondolewa kwangu. Naye akaniambia Mungu, I'm going to heal those people to confirm to them I am a God of no boundaries. Akaniambia Mungu, nitawaponya hao watu ili watambue kwamba mimi ni Mungu ambaye sina mipaka. Tumekuwa tukiishi na mipaka ya dini. Unasema wewe ni wa mahali fulani, wewe ni wa maeneo fulani, mpaka tukaweze kuondoa kasumba ya dini katika maisha ya mwanadamu, ndio Mungu afanye sehemu yake. Ukiwa na madhabahu ambayo inastahili kukuongoza, inaitwa legit altar in your life. When an altar is not legit, yaani ni madhabahu yanayofanya kazi kinyume nawe, yanaitwa foreign altars. Foreign altars. Madhabahu ya ugeni kwa maisha ya mwanadamu. Nataka tukaweze kuangalia ni jambo gani madhabahu haya yanaweza yakafanya. Maana ukisoma the book of Judges chapter number 6, there verse number 25 and 26, Mungu anamwambia Gideoni, niko pamoja nawe, nenda ukavunje madhabahu ya babako. Ni kwa nini akaambiwa avunje madhabahu? Maana Mungu anaelewa hauwezi ukatumikia two masters. You cannot serve two masters. Unaweza ukaamua kutumikia mmoja, na hili utumike na mmoja, lazima mmoja wao ateremushwe. Sa hiyo inaitwa kuvunja madhabahu. Kuna watu waliishi kwa fornication immorality, na wakaishi kwa ulevi, na wakaishi kwa matendo fulani. Enzi hizo walikuwa wanajenga hayo madhabahu. Kizazi kinachofuata madhabahu.
Roho, na hiyo roho umtafuta mbegu ya madhabahu hayo, yaani mtu aliyeunganishwa na hiyo damu. Na akipatikana mtu, hiyo roho inapenya ndani yake, na hiyo roho ikiingia ndani inaanza kufanya uharibifu. Ndio unaona watu wanaishi maisha ambayo si yao, lakini ukimwangalia na sura ya mwanadamu na sura ya nje, anaonekana na sura nzuri, lakini ndani yake roho yake ilibadilishwa. Niko na habari njema kwako wewe ambaye unanisikiza. Kila roho iliyotumwa kwako na madhabahu yasiyo ya Mungu, hiyo roho itolewe leo, ubaki ukiwa na uhuru wa Kristo. Hiyo afya mbaya itolewe leo, ubadilishiwe roho yako. Hiyo kitu inakutesa itolewe leo, upewe roho inastahili, maana roho inabadilishwa na roho hugeuzwa. Ukimwona mtu anafanya kazi ya uchawi, ni madhabahu ya uchawi imempa roho na ujasiri wa kufanya kazi yake ya uchawi. Roho ikitumwa na madhabahu inamwambia mtu, nenda ufanye jambo fulani, nenda ufanye jambo fulani. Nikapelekwa juu ya mlima, nikatembea kwa muda mrefu, then nikaanza kuona vile watu wanateswa na watu wanahangaishwa, na Mungu akaniambia hivi ndivyo makanisa yapo. Kuna watu wanaingia kanisani, lengo lao ni kupromosha makanisa, na macho yao yamejazwa na mishale, na hiyo mishale inatumika kupiga watu na kuangusha watu. But you ambaye umeingia hapa siku ya leo, I decree and declare in the mighty name of Jesus Christ, chochote kisio cha Mungu kwako, roho yoyote iliyotumwa kwako, hiyo roho inakamatwa kwa anga hii, na hiyo roho inatolewa ili ubaki ukiwa mtu ulivyoumbwa, ulivyozaliwa. Nikaongea na yule kijana wa Mombasa, kaniambia nilienda kwa mazishi nyumbani kwetu. Kufika kwa mazishi, wakafanya maziko ya mzazi, wakamaliza, akaanza safari kurudi Mombasa. Akafika Mariakani, gari yao ikapigwa, akavunjika miguu, akavunjika hapa, akapelekwa hospitalini. Hospitali wakamtibu for 6 months, wakachoka na yeye, wakamwambia tumekuruhusu uende nyumbani. Yani in other words, akili zetu na ujuzi wetu umeshindwa, nenda kule unastahili ili usafiri salama, ufe kwa njia yako. Akawa amelose hope, akaanza kutembea kwa TikTok pole pole. Akakutana na mtu mmoja anasema Yesu anaponya, Yesu anakomboa, Yesu anarejesha. Akaingia na akasema niko na hii shida, na Mungu akanena nami akaniambia usimungoje akaeleze mambo yake. Hiyo ni roho imetumwa na madhabahu ya kwao, na hiyo roho nimekupea nguvu leo, hiyo roho ipiwe na hapa imwachilie. Baada ya maombi alitembea.
Akarusha mikongojo, akaanza kurusha mikono juu. Naomba leo kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya kwenu iliyokutafuta na madhabahu yake, hiyo roho ikuachilie leo, ubaki na uhuru wa Kristo. Hiyo roho iondolewe kwako leo, utembee na uhuru wa Kristo. Maana maandiko inasema Yesu alikuja duniani kuleta uhai na kurejesha kilichopotea. Maana yake ni kwamba hakuna kizuri ama hakuna mzuri na hakuna mbaya. Yeyote atakayeenda kwa Mungu, Mungu anamupa urejesho. Wakati mwingine unawaangalia vijana wanajaribu kuwatongoza kina mama wazee, unafikiria kwamba wamerukwa na akili. Hajarukwa na akili, ako sawa na ako timamu, lakini nyuma yake kuna madhabahu ya usherati, imepanda mbegu ya usherati ndani yake, imetuma roho ndani yake, na hiyo roho inamsumbua. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila roho inakutafuta usiku na hata mchana, roho ya madhabahu ya baba zako, hiyo roho ikamatwe kwa ibada hii, ikuachilie na iachilie kizazi chako. Hivi juzi nikawa nafundisha nawaambia, wakati watu wanaitwa the Illuminati Kingdom wanatengeneza magonjwa, wanakaanga na watu wao ambao ni wawakilishi, they are representatives in their kingdom. Kuna wawakilishi wao wa ufalme, na wengi wao huwa wamefanya maagano. Sasa yeye akija kwako anafanya kile kitu alichoambiwa. Wengine anachukua nywele yako, wengine ana target sehemu ya nguo yako hata kama ni uzi, wengine ana target your blood, wengine ana target mchanga mahali umekanyaga, na akifikisha kwa madhabahu yao, kwa mfano ni kansa. Kansa hutengenezwa hivi, wanatafuta mtu ambaye amekufa, wanachukua sehemu ya mwili wake, wanaenda kwa madhabahu, wanaunganisha na jina lako na your image, wanasema hii roho ilimuua huyu ni throat cancer, na sasa tumeituma ikiwa cervical cancer na ikiwa colon cancer. Sasa unaanza kuishi sauti ikikwambia unastahili kufa, alafu ikifika usiku unaanza kuota ukiwa na watu waliokufa ama uko mazishi na uelewi uko na mazishi ya nani, lakini mazishi ni yako, ni kuandaliwa, inaandaliwa tu. Wakati imetumwa kwa jina lako, unaenda unaanza kuishi mwili inakusumbua, unaenda hospitali, wanapima mara ya kwanza haionekani, mara ya pili haionekani, mara ya tatu haionekani, mara ya nne haionekani, mara ya tano cancer stage 4. Wanakuambia kumeonekana kuna chembechembe za virusi vya kansa ndani ya mwili wako. Unashtuka. Ukishashtuka, ukirudi tena unaambiwa it is growing very fast, this is stage 6. Na wewe unakubali, inaanza kukutesa polepole. The target ni kifo, then you will die. Immediately umekufa, hiyo roho inaenda kwa mtu mwingine mpaka ikamilishe the agenda. But I'm praying for all of you in the name of Jesus Christ. Kila agenda ya kifo kwako na maovu.
Maana Yesu Kristo ni mwenye uhai, na tukimpokea uhai wake unaingia ndani yetu. Nikawa naongea na mwanangu mwingine ako nchi za ng'ambo, akaniambia, baba, mimi ninaishi haya maisha na haya maisha na haya maisha, sijawahi fanikiwa. Nilikuwa hapa huo usiku, nikamwambia Mungu akufungulie malango tu, madhabahu ya kwenu nyumbani ikuachilie, ubarikiwe nchi za Waarabu, ufanyike mtu wa maana. Leo asubuhi amenitumia message, ameniambia, baba, tangu tulipoongea na wewe juzi nimeona mabadiliko haya, kwani ulikuwa wapi? Vita za kiroho ni madhabahu na madhabahu mengine, na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, haya madhabahu yapigane vita kwa ajili yako, yapigane vita kwa ajili ya watoto wako, yapigane vita kwa ajili ya hiyo ndoa, yapigane vita, yatoe foreign altars, ubaki ukiwa na uhuru. Praise the name of the living God. Madhara ya foreign altars ni gani? What are the consequences of foreign altars? Number one, foreign altars compromise our relationship with God. Haya madhabahu kazi yake yanaharibu uhusiano wako na Mungu ama uhusiano wangu na Mungu. Kwa njia gani? Number one is through sin. Through sin. Number two, disobedience. Disobedience. Number three, hatred and rejection. Hatred and rejection. Then number four is experiencing a unique behavior in your spiritual life which is not of God. A, kulala usingizi. Ukiona mtu ameingia kwa mkutano wowote wa Injili na amejaa na usingizi, alikamatwa kitambo. Na mahubiri yakiisha tu utamuona ameamuka, ile roho inamwachilia. Ama mwingine anaweza enda kwa ibada, wakati wa maombi ya deliverance, acha inakuja, naenda huko kwa ofisi, anakaa hapo, akitoka akirudi bado inarudi, anaenda tena, anaenda tena mpaka deliverance iishe. Ikiisha ile roho inarudi, naenda zake, sababu it is the work is to withhold you. Praise the name of the living God. Number three is to make you to be away from serving God. How? Number one, unaachana na kutumikia Mungu. Kama ulikuwa unafanya kazi ya kupanga viti kanisani, inakutosha, unaachana nayo. Unasema hata mimi nimefanya enough. Kama ulikuwa unafanya kazi ya editing, unasema ili niende kwa KTN, NTV nifanye editing, hii haina faida. Now, when you go to NTV, All Citizen, maana kile kilihitajika hapa ni distance yako na Mungu isonge kidogo. Unaingiwa na usherati, unaingiwa na hii, unaingiwa na hii, unaingiwa na hii, unaanza kupigwa na magonjwa. Compromising our relationship with God. In the Bible we have Solomon. May somebody read for me the book of 1 Kings chapter number 11 verse 3 to 4. Very fast. 1 Kings chapter number 11 verse 3 to 4. When you don't understand mambo kama haya, unafungwa na unabaki kuwa mfungwa. It is good for you to realize that whatever happening in your life Ni madhabahu na imewahi kufunga na inatembea na wewe, na usipochunga utakamatwa, na ukikamatwa, shetani akikamata hajawahi achilia mtu, hajawahi achilia mtu, hajawahi achilia mtu. He had 700 wives, princes, and 300 concubines and his wives. Turned his heart away from God. Solomoni alikuwa na hekima, lakini madhabahu iliyomuwinda ilijua kwamba hata ukiwa na hekima ya aina gani tutakukamata tu. Akapewa roho ya kupenda wanawake. Praise the name of the living God. Akaoa wanawake. The Bible says he had 700 what? Princes and 300 concubines. Mipango ya kando. Kwa hivyo mpango wa kando haijaanza leo. Roho ya mpango wa kando ama kukaa na mwanamke tofauti na yule umeoa haijaanza leo, ilianza kitambo. Kwa hivyo ni usimame kwa madhabahu ya Mungu ya kupiganie, ya kusimamishe katika utakatifu wake, na ukaweze kupenya kwa anga, na ukaweze kushinda, na ukaweze kuinuka, na ukaweze kuangaza. Maana hata ukiwa na knowledge au wisdom, hakuna mtu ako na wisdom ama hekima kuliko Solomon. Kama huko uniambie. Wisdom kuliko Solomon. Solomoni alikuwa na hekima, lakini katika hekima yake hakuweza kushinda wanawake, na hadi leo hii hakuna mtu dunia hii utacheza na mtu wa kike na umshinde, hakuna siku. Unacheza na yeye polepole, shetani atamtumia, utaingia kwa hiyo fish trap, na ukishaingia hapo utakuwa umekamatwa, na ukikamatwa roho yako imenaswa, na roho yako imenaswa, shetani anaacha na moyo wako, ako na haja with the deposit of Christ in you, ako na haja na kile roho wa Bwana amebeba ndani yako. Praise the name of the living God. Roho wa Mungu, kile kimewekwa ndani yako, kama ni roho ya kimitume kama ile Jehova amenipea, uponyaji na ukombozi na unabii, hiyo ndio yako naacha nayo, hana kitu kingine. Na akikutafuta akikupata, a waste time. But today I'm praying the name of Jesus Christ. Chochote shetani alituma roho ikatoa kwako, hata kama ulikosea, in the mighty name of Jesus Christ, irejeshwe leo hii, hiyo huduma irejeshwe, hiyo afya irejeshwe, hiyo kipawa irejeshwe, hiyo ndoa irejeshwe, hiyo familia irejeshwe, uhusiano wako na Mungu urejee tena, kibali cha maombi kirejeshwe tena, in the mighty name of Jesus Christ. Hii nawaambia wazi, hakuna kitu kiliwahi nitesa kama roho ya usherati. Ilinitesa kwa muda mrefu, nikaanza kufuata historia. Babangu ilimtesa hivyo mpaka nikafika nikaenda kwa madhabahu, nikaambia Mungu, nimechoka, hii roho itolewe kwangu na hii madhabahu iondolewe kwangu milele. Huo usiku akaleta umbwa wawili, kubwa na ndogo, wakiwa wamekufa. It means ile roho kubwa ya babangu imeshakufa, ile iliyokuwa imeingia kwa mwana imeshakufa. Nikasema thank you Jesus. Ikiwa Yesu aliweza kunibadilisha, hata wewe leo akubadilishe, akufanye chombo.
Chake na akufanye mtu wa maana katika maisha yako in Jesus' mighty name. Foreign altars. Nimewaelezea mambo haya. Foreign altars dilute devotion. Ulikuwa mtu ambaye unapenda kuimba, ulikuwa unapenda kusoma Biblia, unaanza kusikia umechoka na Mungu, diluting your devotion with God. May God restore you in the name of Jesus Christ. Number two, it does what he call, it brings deception and ends the truth. Inaleta uongo ndani yako na inamaliza ukweli ndani yako. Yaani unakaa Kameme FM, kila kitu kinasema mahali fulani, wewe ndio unajua. Amen. Mungu atusaidie, atuondolee vitu kama hizo na maisha yetu yasaidike. Number three, it slowly begins tolerance and to compromise of evil in our lives. You cannot serve God fully while entering to oppose Him. Hauwezi ukamtumikia Mungu kikamilifu na ukaweze kuingiwa na roho ya usaliti ndani yako, haiwezekani. Kila roho ya usaliti kwako itolewe, Mungu abaki na uhuru wake. Praise the name of the living God. Ndio maana unaona kuna wakati vijana wa hapa walikuwa wananiambia tunataka kuwa praise and worship. Mungu akaniambia ukiruhusu hii, umeruhusu mtego kwa watu kukamatana wawili wawili, wakitoka wameoana bibi na bwana. Nikakataa. Hiyo iliposhindikana, hiyo roho nikaiona kwa mbali, mpaka ikafika mahali inaambia baadhi ya wengine, njoo tupate nafasi mzuri mbele za Bwana. Wapi? Huwezi ipata kwako. Spirit. If you want to be restored, you have to understand this. Number two, foreign altars, they attract bondage, oppression, and a caged life. Foreign altars, they attract or invite bondage and oppression in our lives. Mtu anisomee the book of Judges, chapter number 6, verse 1 and then 25. Very fast.
For they would come up with their livestock and their tents.
Naomba usome kwa sauti.
For they would come up with their livestock and their tents, coming in as numerous as locusts. Both they and they had camels were without numbers, and they would enter the land to destroy it.
Nisomee namba 25. 6:25.
Now it came to pass the same night that the Lord said to him, "Take your father's young bull, the second bull of 7 years old, and tear down the altar of Baal that your father has."
Angalia hapa. Wana wa Israeli kabla ya mateso yao waliingishwa kwa mtego, wakaingia kwa Wamediani. Wamediani ni zile shida zinakutesa, hiyo ugonjwa inakutesa, hiyo condition inakutesa. God has power to change it. God has power to deliver you. It is only that umeikatalia. Lakini Mungu akaja usiku akamwambia Gideoni, Gideoni, hii miungu ya Baali imewatesa watu. Hii miungu iliwahi msumbua mtumishi wa Mungu Elijah. Lakini Gideoni nakutuma, hata kama alishinda, wewe ninakutuma uvunje madhabahu ya babako, maana alikuwa ni mmoja aliyekuwa anaabudu Jioni maisha ya bondage yataisha, cage life itaisha. Kuna watu umefungwa in a caged life all through. Wewe umewahi jua kuna tajiri maskini? Tajiri maskini anaonekana tajiri kwa nguo, lakini hata ukimuinua juu ufanye hivi, hana hata shilingi moja kwa mfuko wake. Anaishi maisha ya madeni. Praise the name of the living God. Wewe umewahi jua kuna watu wameajiriwa na serikali lakini anakopa kufika end month kwa duka ya mwenyewe anaenda kulipa 25,000. Kwa ile duka ingine anaenda kulipa 10,000. Already ni 35. Mshahara wake ni 50. Amebaki na pesa ngapi? 15. Anaishi nyumba ya 12,000. Amebaki na pesa ngapi? 3,000. 3,000. Shetani anapiga mtoto na homa, anapeleka hospitali 1,000. Amebaki na pesa ngapi? 2,000. Anapiga bibi yake na ile homa 1,500. Anabaki na pesa ngapi? 500. Bless the name of the living God. Anaingia bado wapi? Kwa mikopo. Caged life. Oppression life. Unaishi maisha ya kilio na maisha ya majuto na ujui ilitoka wapi. Watu wa Mungu nawaambia kwa jina la Yesu Kristo, chunguza maisha yako. Nikiwa kwa maombi, Mungu alikuwa ananiongelesha na ananiambia, hawa watu wote haukuwajua, nilikuleta ukawajua. Wachana na wao, nitafute. Wakikataa kukusikia, nitakutoa hapo, nitakupeleka mahali pengine, ama nitawatoa hapo, nitaleta wengine. Sasa mimi siwezi kuwa caged life ya kukutafuta. Kazi yangu nifunge, nitafute Mungu, nifanye personal devotion ili uhusiano wangu na Mungu ikae sawa. Praise the name of the living God.
Amen.
Unajua ukiwa askari unaweza ukatumwa Garissa, utolewe Garissa, utume Kiambu, utolewe Kiambu uende Murang'a, toke Murang'a uende Uasin Gishu, toke Uasin Gishu utumwe uende kupigana Israel, kutoka Israeli utumwe UK. Amen. Na nikasema Mungu amenisaidia sana. Amenisaidia sana. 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 Now, ni kwa nini madhabahu, the foreign altars, why do they have power to hold you? In that number 2, ni kwa nini yako na uwezo wa kukushika? Number 1, shetani anahitaji a legal ground to accuse you. The devil needs a legal ground to accuse you. Shetani ni kama askari. Hakuna siku serikali itasema umeiba mpaka wakupata na kitu cha wizi. Na wakikupata nayo watasema ulifanya nini? Uliiba, hadi kotini. That is what the devil does. Lazima upatikane in a given legality. Number 2, they open doors for spiritual oppression. Madhabahu or foreign altars yanafungua milango kwa ajili ya kuteswa kwako. Kwa hivyo ukiona unateseka, ni wewe ujiulize ni madhabahu gani yanafanya kazi kwako. Kwa mfano, ikiwa wewe ni mlevi, babako alikuwa mlevi, ujue kwamba hata watoto wako, upende usipende, wataingia hiyo barabara tu.
Na wakiingia kwa hiyo barabara hakuna remedy, ni kwenda mbele ya Bwana uvunje hiyo madhabahu iondoke. Ikishaondoka imeachilia hadi kizazi cha kesho. Niliwaambia kwamba tulienda mahali pengine hapa Kiamwangi, sijui ni Kiamwangi ama niite namna gani, hapa tu tuliingia kwa familia. Huyo mama alizaa wasichana wangapi? 7. Au wasichana ni warembo kweli kweli. Kuna watu wamepewa sura na kuna watu wamepewa sura za malaika. Watu hao ni warembo, lakini wote mpaka last born. Last born wa 35 years na wamekaa hapo kwa nyumba tu. Shida ni nini? Hawaoleki. Mpaka baba yao alikuwa amesema msichana fulani akatiwe mahali fulani, akatiwe mahali fulani, akatiwe mahali fulani, wote wakakuwa kwa bajeti ya watu 12, wote pamoja. Siku moja mama akasikia mambo ya madhabahu, akasema sasa madhabahu inafanya kazi namna gani? Tulikuwa mahali pa mazishi, akasema nawaita kwangu, tukaenda. Akasema unaona hao wasichana wangu hawa vile wako hivi, wote wanaishi kwangu, wanakula kwangu. Naona wale ni watoto wangu wa kiume, hakuna aliye na bibi ambaye ameishi. Operation. Tukauliza mama, ukweli? Sasa hao wote nimewapangia hii shamba wapewe waishi. Huyu ako na watoto wawili lakini sio hawako hapa na mimi. Huyu ako na mmoja hayuko hapa na wewe. Yule alijaribu kuoa, bibi alitoka kaoleka kwingine. Kwa watoto wangu wote hakuna mtoto ambaye anajivunia kesho yake, wote wako hivi. Nikamwambia mama, ukipata madhabahu ya maana nenda pale na sacrifice, uvunje madhabahu haya na familia yako itafunguliwa. Na nikamwambia usiwahi leta kwetu, peleka mahali popote. Siku moja nikiwa nimetulia hapa, nilikuwa najenga maeneo haya, nilikuwa nimefika mahali fulani pale, akatuma kwa simu yangu 40,000. Nikafikiria amesahau, nikangoja reverse. Aku reverse. Akaja akaandika message baadaye, akasema ninaomba anayewatesa watoto wangu na madhabahu hayo yawaachilie na watoto wangu waanze kufanikiwa. Tukiongea leo hii, wasichana wote wameshaoleka, wako kwao hata kama wamezeeka. Wale vijana wote wale waliotoroka kwao na hawakuwa mipango ya kando, walirudi wako na ndoa. Kuna siku tumeongea naye nikamuuliza, mama, unasema nini? Akaniambia, pastor, pesa ni bure lakini Mungu ni mzuri because nimeishi miaka hii yote. Nikaambia Mungu nisiingie kaburini niache watoto wangu wakiteseka. Kwa hivyo usipochunga unaweza ukaingia kaburini uache watoto wakisumbuka. Praise the name of the living God.
Amen.
Leo usiku Mungu akaja akanizungumzia, akaniambia mtu fulani na fulani aliwekewa HIV and AIDS. Fulani na fulani alitumiwa kansa, ilihamishwa kwake ikatumwa kwa mtoto. Nikaambia Mungu ni sawa. Hiyo magonjwa yote nataka kuikusanya, kusanya, kusanya, kusanya. Tarehe 17 mwezi wa 5 naielekeza kwa mwenyewe, kwa mwenyewe, haibebe, hasikie uzito wake, maana ananijaribu. Praise the name of the living God. Unaikusanya ikiwa wapi? Hapa kwa anga tu hapa, naikusanya tu yote hivi. Tarehe 17 mwezi wa 5 naiachilia kwake kama bullet, bullet, bullet. Apate kansa ya mguu, kansa ya kichwa, kansa ya akili, arthritis, miguu ivunjike, mgongo uvunjike, tumbo iharibike, misingo iharibike, akitembea anaenda kama sio mtu tena.
Umeiona gari imekatakatwa? Atatembea kama gari iliyokatwakatwa beyond repair, sababu ako na uwezo wa kupigana. Sawa. Niliambia Mungu anipee neema na zikusanya zote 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 nielekeze kwake tarehe 17 mwezi wa 5, yani kwake kutaripuka tu. Praise the name of the living God. Receive the same power in the name of Jesus Christ. Yeyote anakutesa naye pia akamatwe, akamatwe katika anga hiyo. Huyo mtu abebe oppression yako yote, mateso yako yote. Praise the name of the living God. When you look at that, how will you be delivered from that oppression? Unaanza kupigana na misingi miofu. Unaanza kuachana na misingi miofu. Niliambia mtu mwingine, umeshaokoka, achana kutembea na marafiki wa pombe na bangi na washerati. Ambia, oh, pastor, you know, the Bible says we love and we walk with them. Nikamwambia, I was there, I know. Amen. Wale walikuwa wananiongoza katika Ukristo, tulikuwa tunamaliza wakiwa vijana wakubwa, sisi ni wadogo, tulikuwa saizi hii. Wanatoka hapo wakiwa wangapi? Wawili wawili, skati na trouser. Wanatembea wawili wawili, wanashikana hivi, wanatembea. Wanasema nyinyi ni enda nyumbani, sisi tunaenda kutembea. Wakaanza kutembea, wakaanza kutembea, wakaanza kutembea. Muda mchache baadaye unamuona aliyekuwa anakuongoza. Yawe, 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 ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Haimbi, akiimba keyboard inaenda pale, yeye mwenyewe anaenda South Africa, keyboard iko Southern Sudan, hawapatani. Mwingine anakuja hapo, anasema hatukuwa kwa maombi. Haya tuimbe, oh riba shanta, red Jesus, Lord Jesus. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hiyo key imeenda juu. Madhabahu inawakataa. Kisha baadaye unamwona mtu ameshiba, ni wa kike, tumbo iko mbele, anatembea kama mburukenge, unashindwa hii ilitoka wapi? Sababu alikuwa anapita kwa hiyo barabara, hata wale aliowaongoza wakapita kwa hiyo barabara. I pray for all of you in the name of Jesus. Hata kama waliokuongoza walikosea, hiyo makosa sio yako, itolewe kwako leo in the mighty name of Jesus Christ. Nilipowaambia nimeamua kumfuata Yesu, mmoja akaniambia tumewaona wengi, bado tunaongojea tuone. Tumekupa mwaka moja, mwaka ukaisha, miaka 2 imeisha, miaka 3 imeisha, miaka 4. Kaniambia sasa, mwingine alikuwa ananiambia nimeona unafuata Mungu wa ukweli, wacha ufuate Mungu akuondoe kwa maisha uliofungiwa, uishi maisha ya furaha. Praise the name of the living God. Number 3, foreign altars corrupt generations. Madhabahu ya kigeni huharibu vizazi. Hapo ndo nataka ufikirie wewe kama mzazi, ikiwa babako alikosea na unajua, enda kwa madhabahu, vunja yale madhabahu ili watoto wako waishi vizuri kesho. Amen. Mzee fulani alikuwa anakunywa pombe kitambo, akaambiwa, mzee, hii madhabahu usipoivunja, akasema unajua kwangu kumezaliwa wachungaji, kumezaliwa watu wa maana, mimi mwenyewe ni mchungaji, hii haiwezi ingia kwangu.
Mtoto wake ameingiwa na roho ya pombe na anakunywa pombe kama mwizi. Unakuja kumjua akilewa. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. Madhabahu yeyote ya kigeni yasije kuharibu familia zenu, yasije kuharibu watoto wenu. Chochote ulichofanya, hata ukikaa mzuri, ujue kinakuja, kinakutafuta. Enda uangalie. Mimi ni mdogo sana, mimi sio mkubwa, lakini najaribu kufanya research kwa neno la Bwana. Ukiona maisha yale mtu anaishi, enda kwa generation yao uangalie, either baba yake ama uncles walioishi hiyo maisha. Na ndio maana unaambiwa ukishagundua hicho kitu, nenda upambane na hiyo kitu itoe. Praise the name of the living God. Kuna mtoto wangu mmoja, sijamuita jina la babangu na hamjui, lakini tulienda na yeye mahali, watu waliomwona walikuwa wanasema, unaona huyu na huyu mnaona hapa, hawa watu wanafanana, huyu alikuwa hivi hivi tu, hawajawahi onana, haitwi jina lake. Na mzee akasema, unaona nikikasirika mimi, kama ni viti ziko kwa hiyo nyumba na sufuria na meza, mupatane nazo kwa mlango. Huyo mtoto wangu anafanya fanya hivyo tu. Nikaja nikaambia mama yake, mama yake akaniambia ni vizuri tumejua mapema, tunajua tutamwekea handbrake, tumkamate, tumrejeshe kwa roho ya Yesu Kristo. Naomba kwamba madhabahu yoyote iliyoinuka kwa ajili ya kuharibu vizazi zenu, hiyo itolewe mara moja na iwekea break ya kiroho in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo madhabahu ivunjwe, hiyo madhabahu igeuzwe, hiyo madhabahu ibadilishwe, hiyo majina ikae deleted, ifutwe kwa jina la Yesu Kristo, maana ikitawala hautawahi shinda. The Bible says in the book of Exodus 34, verse 13 to 16, God warned Israel that foreign altars worship would affect their children. What you tolerate today becomes your children's bondage tomorrow. Altar of influence of culture, behavior, and identity. Spiritual negligence creates generational consequences. Kuna watu ambao wanasema hawa wachungaji wanahubiri nini? Tunamjua Abrahamu, lakini wacha nikwambie, Abrahamu ndiye anaelewa pain ya utasa iliyokuwa kwake, ikaondoka kwake, ikaingia kwa Isaka, ikatoka kwa Isaka, ikaingia kwa Yakobo, ikatoka kwa Yakobo, ikaingia kwa watoto wake. Generational curse, generational suffering is there. Hamueni leo utasimama wapi katika uwepo wa Mungu?
Amen.
Nilimwambia Mungu, Mungu, wakati umenituma sitawahi angalia kuna nani na nani, lakini niangalie msalaba. Amen. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba ukitamani kushinda, tambua madhabahu, pambana na madhabahu. Number 4, foreign altars, they demand sacrifice of high quality. Kijana ameenda mazishi, niachane na huyo. Kuna hii familia walienda mazishi wakaja wakirudi na Limuru Road wakiwa na gari yao ndogo, sijui ni last year ama last year part 1, ilikuwa kwa media, wakakuwa crushed wote, watoto watatu, mama na baba. Mlisikia kitu kama hiyo? Either last year ama last year part 1. Na walikuwa crushed around saa 3 saa 4 usiku, maana walikuwa wanakuja walale, kesho waende kazi. Either walikuwa wameenda Udhoni, na kama sio Udhoni ni makumbusho, sikumbuki vizuri, but niliona online wakati huo.
Nini iliwaua? What killed them? Walienda wakachokoza madhabahu iliyokuwa na nguvu kuwaliko, na madhabahu ilikuwa inahitaji damu. Hakuna ajali inafanyika bila sababu. In every accidental sin, there is a demand of blood. Anything, ajali yeyote, tangu niingie hapa, ajali zilikuwa zinafanyika kwa hii barabara, mmeona hapa chini. Hakukuwa kunapita siku 3 ama siku 4 kabla mtu apigwe amwage damu. Siku nyingine jioni nimetoka, nimevuka pale chini, gari aina ya X-Ray inatoka huu upande, tuktuk imefika kwa hii nyumba, hii nyumba imeandikwa sijui ni Shalom House hapa tu, ikaipiga tuktuk ikarol mpaka pale kwa ile kanisa. Yule alikuwa anaendesha tuktuk, nikaona anafanya hivi, sijui kama alikufa ama anaishi, hiyo siwezi waambia. Hapo ndipo mara yangu ya kwanza kuona mtu amepigwa critically kwa ajali, vile anakaa, damu inapita na anafanya hivi. Nikaanza kufuatilia historia. Wale wanamjua wakasema miaka 2 iliyopita huyo wa tuktuk alikuwa bado amepigwa hii barabara tu. Ikaja siku nyingine mtu mwingine akapigwa hapa kwa hii taa saa 12 asubuhi, pa, akafa. Hiyo ikapita. Ikaja siku nyingine akapigwa mwingine mbele ya hii nyumba akafa. Siku nyingine nikatoka hapa, sijui nilikuwa naenda wapi asubuhi, kufika pale mahali wanachomelea chuma pale mbele, kuna klabu iko hapo mbele yake. Mtu akatoka ame lose control, akagonga mwingine wa pikipiki, yule wa pikipiki akaanguka, nikaona damu. And then I heard a voice. This place was declared to be a place of sacrifice, and it is demanding blood after every 2 or 3 weeks. And now I've given you authority. Stop this! Nikaambia Mungu, katika jina lako, hii barabara nimewahi kataa. Hakuna ajali tena, hakuna sacrifice tena. Nawe pia ikiwa Mungu alinipa huo uwezo, hata wewe natangaza kwako, there's no demand of sacrifice from your family, from your blood, from your life. Every nature of sacrifice demanded from you, it is null and void in the name of Jesus Christ. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna demand of blood. That is sacrifice. Number 5, God demands the destruction of foreign altars, but people are not ready to do it. Mungu anahitaji madhabahu yakavunjwe ya kigeni, lakini watu hawako tayari. Naenda kuambia mtu kuna madhabahu inawatesa iko hivi na hivi, mtu anakuambia we pastor umerukwa na akili. Mwingine alikuwa ananiambia hiyo ni njia ya kufundisha watu conmanship. Sawa, peleka pesa zako. Yule ndugu alikuwa na pesa, aliuza chenye aliuza akalipa hospitali. Hawana huruma na yeye. Lakini wale mlikuwa online, kuna pesa nilichukua kutoka kwake, namba yake mimi niko nayo, sina, lakini alipona. Anytime you go before God, fight for your tomorrow. Hata saa hii nikihubiri hapa nikimaliza, si lazima mtu atoe kwa Mungu. Mungu ako na njia zake za siri za kusimama na madhabahu yake. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba chochote unaona kigumu mbele zako, ukiona pesa ni muhimu, weka. Hii ningeisema.
Lakini nitaisema nikimaliza. Kuna mambo mengine sitakangi. My dear friends, I've made a decision mimi mwenyewe kujikana na kujipeana kwa Mungu. Niko na watu wanatoa kwa haya madhabahu na wanatoa kwa fujo sababu wameona huyo Mungu. Kwa hivyo ndio sababu hakuna mtu. Nilikuwa naambia mtu mwingine tukiongea, nikamwambia wewe unaweza kukataa 700 million? Eh? Unaweza kataa 700 million? Unaweza kataa? Hauwezi kataa. Mama, unaweza kataa 700 million? Huwezi kataa. Imagine nilikataa. Nilikataa. Nikakataa mpaka gari. Sababu I realized what I have is more than that money. And if I compromise, nitakuwa nimeteua. Amen. Sio kila kitu kinavutia kwako huwa kinakaa kizuri. Chochote kinaonekana kizuri kwako, it has got a target. Hakuna kitu kinakuja kwako bila target, hata ufanye nini. Mambo mengine nitawaambia nikishamaliza. Now, how to destroy the foreign altars in our lives. Number one, repent in sincerity from your heart. Repent in sincerity from your heart. Number two, renounce every channel of connectivity of the kingdom of darkness. Renounce every channel of connectivity of the kingdom of darkness. Number three, remove all habitual influences. Remove all habitual influences completely from your life. Completely from your life. Relationship and the surrounding environment. Relationships and the surrounding environment. Number four, rebuild the godly altar for restoration. Rebuild the godly altar for restoration. Comma, the word of God, the word of God, prayers, prayers, fasting, and spiritual sensitivity in worship. And spiritual sensitivity in worship. And spiritual sensitivity in worship. Number five, stay in obedience with God and His commands. Stay in obedience with God and His commands. What is the meaning of that? Follow God in pain, follow God in joy. For when you do that, any time you will be in a problem, He will come to save you. He will come to raise you. He will come to build you. So, and foreign altar is dangerous in your life. And foreign altar is dangerous in your life. Fight, destroy it For your tomorrow. May God bless you. Shalom, shalom, shalom. God bless you.